Asante Bwana Yesu mtakatifu, inuliwe Mungu utukuzwe. Asante kwa neema yako na kibali na kwa ajili ya huduma hii imeanza hapa mtakatifu mwezi wa pili, na Mungu tunaendelea mtakatifu Mungu. Asante kwa neema yako na kibali chako mtakatifu Yesu, kapate kuinuliwa tunapokuabudu mtakatifu Mungu, inuliwe na utukuzwe, na kwa jina lako tunaomba na kushukuru. Inua mikono tumwabudu Jehova. Asante Yesu Kristo Nazareti, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu. Ukikuja usiniache, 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 ukikuja usiniache. Sema nami kama mtoto, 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 sema nami kama mtoto. Duniani kuna mateso, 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 duniani kuna mateso. Tumana Mungu, tumana kwangu, tumana Baba, tumana Baba wa milele, Bwana Yesu wa milele, Baba wa milele, Baba nakuabudu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tuimbe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna baba na mama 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 aliye kama wewe. Hata nikilala itabaki nilisema, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe wa Eliya, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Huko ninaenda, hapa nimesimama, tabaki tulisema, hakuna kama wewe. Tuimbe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Uko ulipo duniani Baba upo, sisi tunasema hakuna kama wewe.
Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna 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 Mungu mwingine aliye kama wewe. Lakalabushilele. Wewe Yesu unastahili kuabudiwa. Baba ni wewe, wewe ni unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nikalibu shanda la uendele baba. Baba ni asante kwa neema yako. Bwana mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu, mwambie Bwana ni asante. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Jehova, mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana Yesu anaweza, mfalme wa Mungu wa Israeli. Bwana Yesu hakuna kama mtakatifu. Wewe ni Mungu ndiye mwenyewe. Mwambie, nenda mbele za Bwana kila mtu popote pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa Simba wa Yuda. We thank you, Father, we glorify your name. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali chako. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, mtakatifu, Mungu usiyeshindwa, Jehova mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Jehova mfalme. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Lima kalabu sandele Baba. We thank you, Jesus, we glorify your name. We worship you, King of Glory, Bwana Yesu Kristo. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, mfalme mwenye nguvu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Jehova Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mvua, Mungu. Tunasema ni asante kwa ajili ya mvua. Tunajua Bwana Yesu unaweza. Baba, asante kwa kutunyeshea mvua ya baraka. Bwana, wanadamu tunahitaji mvua ili Bwana Yesu mimea izidi na kukua Bwana. Enenda Bwana Yesu ukapata kuonekana. Ninakuita asubuhi ya leo, my Father, my Lord. In the mighty name of Jesus, ninakuita mtakatifu kuonekane, ninakuita mtakatifu kaingilia kati, ninakuita Bwana Yesu kuinuliwe. Bwana Yesu anaenda kuonekana mtakatifu. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, wewe ni mfalme Simba wa Bwana. Ninakuita Bwana Yesu kuonekane, ninakuita Bwana Yesu kaingilia kati. Baba, anga ikakuwa safi, ninafungua anga hii Bwana, fungua, ninafungua anga, ninafungua anga ya Kadheri, ninafungua anga ya wazee wa Kadheri, inafungua anga ya Meru County, inafungua anga ya Nanyuki, inafungua anga ya Laikipia County, inafungua anga ya Nyeri County, in the name of Jesus, ya Embu County na hata Tharaka Nithi mfalme, inafungua anga ya Laikipia, inafungua anga mtakatifu. Hii anga ikafunguka katika jina la Yesu, anga ikafunguka katika jina la Yesu. Inafungua anga in the name of Jesus. Inafungua anga katika jina la Yesu. Inaifungua sasa, iende ikafunguka popote ilipo. In the mighty name of Jesus. Inafungua anga in the name of Jesus. Fungulisha anga popote pale ulipo, ikakukubali popote unapoenda, mahali unapofanya kazi, anga ikakukubali katika jina la Yesu. Kuna watu hawajakubalika mahali wanapofanya kazi. In the mighty name of Jesus. Inafungua anga katika jina la Yesu. Nafungua anga ya ibada hii, nafungua anga mtakatifu, hata huduma hii na madhabahu hii ya kusaidia watu. Mfalme Simba ya mtakatifu, in the mighty name of Jesus. Lima kalabo shate baba, ninafungua anga katika jina la Yesu. Ninafungua anga kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kila uchawi, kila nguvu za majini, kila nguvu za Freemason, come out in the name of Jesus Christ. Watu wakaachiliwa katika jina la Yesu, watu wakaachiliwa kwa jina la Yesu, watu wanaachiliwa katika jina la Yesu. Hii anga inafungua watu, maisha yote inaenda ikibadilika. Bwana Yesu anaonekana mfalme. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu.
Mungu usiyeshindwa, mfalme Simaila, asante kwa neema yako na kibali chako. Wewe ni mfalme mwenye nguvu. Popote pale ulipoendelea na kuungana nami tunapozidi na kuomba Jehova, endelea fungulisha anga in the mighty name of Jesus. Maisha yako ikafunguka sasa, fungulisha anga yako, fungulisha anga maisha yako katika jina la Yesu. Kuna mambo inazidi na kutembea. It is a prophetic church, si kanisa la kidini, ni prophetic church ambayo inaungama na maisha ya watu, maisha ya kibinadamu, inakamata kila nguvu ambayo inafanya maisha ya watu yasiendelee in the mighty name of Jesus. Watu wakadhiri wakaachiliwe, wazee wakadhiri wakaachiliwe in the mighty name of Jesus. Wanaotamani kwenda mbali waachiliwe, waende mbali katika jina la Yesu. Walioonekana hawezi fika wakaonekana wakiwa wanafika katika jina la Yesu. Ninakamata kila nguvu ya kimapepo, kila nguvu ya Freemason, tumeishika mateka, tumeishika mateka pale, tumeishika mateka, tunashika mateka katika jina la Yesu. Nguvu zote za kimapepo, nakamata kila mapepo na kila mkuu wa anga maeneo haya, kila mkuu wa anga maeneo haya tunamshika mateka katika jina la Yesu. Ninakamata nguvu zote in the mighty name of Jesus. Ninamaliza kila nguvu ya kimashetani na kila nguvu ya kimapepo iko chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, we welcome you Father, we welcome you Holy Spirit. Wewe ni Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Yesu onekana, Mungu tenda, tenda ukatenda mema Mungu, fungua maisha ya mtu. Ni nani alikuwa anaonekana hafai? Wacha wakaonekana akiwa anafaa. Ni nani alionekana alilaaniwa? Wacha akaonekana akiwa anabarikiwa. Nani huyo alisemekana ataendesha magari, akaonekana akiwa anaendesha gari? Huyu alisemekana kwamba hawezi weka biashara, Mungu acha akaonekana kuweka biashara. Alionekana kwamba kule anafanya kazi, eti maisha yake those people underestimated, wataanza kuona hawezi fanikiwa. Ni nani alichukua nyota huyu mtu? Ni nani ambaye alisema kwamba huyu mtu hawezi kutoboa maisha? Nani yule aliona kwamba hii familia itafanikiwa? Baba Mungu anaenda kuonekana na ukaachilia. Oh my Father, my God, likalabo satalabo zida, likalabo satalabo baba, lipakalabo setelabo zida. In the mighty name of Jesus, you are the Lord Almighty, the King of Glory. Bwana Yesu, wazee wakaachiliwe, wamama wazidi na kuachiliwa Bwana, Gen Z ikaachiliwe Bwana, biashara za watu zikaachiliwe, familia za watu zikaachiliwe, magonjwa yakaondoke, watu wakafunguliwa wakapone, in the mighty name of Jesus. Baba, wazee wa hii madhabahu, wazee wa hii huduma wakaachiliwe, wamama wa hii huduma wakaachiliwe, na hata majenzi wakaachiliwa katika jina la Yesu. Wahuduma ministers of the gospel, praise and worship ikaachiliwa popote walipo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninajua Bwana Yesu uko nami hapa, enenda ukapata kuonekana Bwana Yesu. Ukifungua mtu mmoja atapeleka habari njema Bwana. Mwinjilisti Reinhard Bonnke aliokoka akiwa kijana mdogo, na in that crusade yeye ndiye aliokoka, na baadaye Mungu mtakatifu akaendelea akikua na akakua kupitia utumishi wako, na baadaye Mungu akakuwa na akaanza kufanya kazi yako. He did signs and wonders, miracles. Alitembea katika Afrika yote akiwa anahubiri injili yako Yesu. Watu waliweza kupona wakiwa na arthritis, cancer, watu walipona, wengine walitembea, walikuwa wanatembea na wheelchair wakasimama wakatembea, wengine walikuwa na wheelchair na crutches, waliacha crutches na wakatembea na wakawa wazima. Watu wengi waliokoka, haijalishi ni wangapi walio ndani, mtu mmoja anaweza kubadilisha maisha wengi. In the mighty name of Jesus. Ni nani aliambiwa kwamba katika familia yao Mungu ataweza? Ninaachilia kuweza katika jina la Yesu. Oh my Father, my God. Mungu anayefanya kazi ya Prophet Dr. Tito Lengo ambaye ndiye mkubwa wa madhabahu hii. Bwana Yesu, ninaomba tu kuonekana mtakatifu. As I'm the senior nabii hapa. Ninaomba Bwana Yesu, ninapotabiri maisha watu is back the same again. As I prophesy that God, you're going to change your people. As I prophesy, you are going to change Kenya. As I prophesy, you are going to change East Africa. As I prophesy, people will gather to hear you in the mighty name of Jesus. As I Prophesy in the land of Kenya. Revival, revival, revival is now coming in the land of Kenya. In the mighty name of Jesus. As I prophesy, revival in the land of Kenya. Oh, makalabo setelebozinda. We thank you, King of Glory. Uinuliwe Mungu na utukuzwe. Asante Yesu kwa neema yako na kibali. We thank you, Father Glory, for your name. Asante Bwana Yesu unaweza. Asante Bwana Yesu unaweza. Oh my Father, my God. Thank you, Jesus. Oh, Father, King of Glory, we give you the glory and the honor. Oh, Yalaba. We give you glory. We give you glory and the honor. Yakarabushale, Lima la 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 la. We give you glory, my Father. We give you glory and honor. Lima karabushete la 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 la. Nakupa sifa, Simba wa Yuda, nakupa sifa na heshima. Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima. Katikati ya miungu yote, nakupa sifa na heshima. Sifa, nakupa sifa na heshima. Nakupa sifa, Simba wa Yuda, nakupa sifa na heshima. Nakupa sifa. Yakalabosha la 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 la. Hakuna kama wewe, sifa zote ni zako. Kupa sifa, shalala, limakelebosha la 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 la. Katikati ya miungu yote, ni wewe, sifa ni zako. Jehova. Nakupa sifa kwa ibada hii, nakupa sifa na ibada, na sifa huu heshima lakalabosha la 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 la. Nakupa sifa, Simba wa Yuda, Salamu Baba wewe, wewe lala. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Shalala, likalebosha la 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 la. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Shalala, likalebosha la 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 la. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Shalala, lekalebosha le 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 le. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Lala, limashekete la. Oh, ni wewe wastahili Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana. Shalala, likalebosha telebosha la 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 la. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Shalala, lipakarabosha la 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 la. Hakuna kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. La la la, likalebosha la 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 la. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe. Yekelebosha la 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 la. Usifiwe rafiki yangu Yesu, usifiwe Bwana Yesu. Lekalebosha la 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 la. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu. Shalala, limashakata la ba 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 ba. Usifiwe rafiki yangu, usifiwe Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe rafiki yangu. Salala lekele mama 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 mama. Wewe ni Adonai, wewe Yesu, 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 wewe ni nguvu zetu, wewe Yesu, wewe ni nguvu zetu, wewe. We thank you, Father. Baba, asante kwa neema yako na kibali chako mtakatifu. We worship you, King of Glory. Asante kwa hiyo muda ambayo kukuabudu umepita. Asante kwa mtakatifu, maana unajua kwamba una uwezo. Kwa yule msikilizaji tumekuwa tunaomba na yeye na hata mtazamaji. Baba, asante kwa neema yako na kibali chako mtakatifu. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, Mungu usiyeshindwa. Ambaye it is a Sunday of fruitful Mungu. It is a Sunday of fruitful. Ulimwambia Noah na aenda akakuwa fruitful katika jina la Yesu. Baba na Yesu, tunapokuwa kuwa fruitful in this land of Kenya and in our lives, Father Mungu, enenda kuonekana mtakatifu na ukatukuke. Na kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Sema amen, pigie Yesu makofi kidogo. Asante Yesu Kristo, asante Yesu. Naomba tuchukue kiti yako tusome maandiko, alafu tutakuwa tunabarikiwa. May God bless you in the mighty name of Jesus. Msikilizaji na watazamaji popote ulipo, sisi ni wana Fireland, tunaitwa Shalom Kenya, wana Shalom Kenya Fireland Church International Prayer Center, na ndio tumeanza juzi hapa na bado tunawakaribisha wote. Tunaitwa Shalom Kenya Fireland Church International Prayer Center na tunawakaribisha. Headquarters zetu ziko pale Kangundo, Machakos. Tunafanya kazi na Prophet Dr. Tito Lemo mwenye alitoa unabii wa 2022 wa hii taifa la Kenya, na juzi akatoa unabii wa mwenda zake Raila Amolo Odinga alipo prophesy about the life of that mzee. Things zilienda venye kulienda na kukaenda hivyo. Na leo tunashukuru Mungu popote pale ulipo unatusikiliza, because I know leo nimekuletea injili kidogo tu, alafu tutakuwa tunabarikiwa, tutakuwa tunaendelea na Mungu atakuwa anatubariki zaidi. Tunashukuru Mungu maanake mambo yanakwenda vizuri, and we all thank God for everything in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We thank God for everything. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hivyo popote pale ulipo, we thank God. Tunashukuru Mungu. Hatuombi vyombo tuko nazo, ni venye Mungu anazidi na kutendea mengi makubwa. Kwa hivyo wengi walipotarajia kwamba tulipokuwa tunaanzia mkesha, tulipokuwa tunavuka mwaka wa 2026, kuna prophecy ambayo tulitoa ambao tukasema kwamba tukawaambia Wakenya wenzetu, tukawaambia Wakenya mshuhudie siasa mbaya. Wanasiasa watakuwa wanatumika vibaya. Kwa hivyo unapoona watu wanaandamana barabarani, na wewe usikimbie kule, sababu something bad may happen to you na you don't know kutakuwa namna gani. Kama jana jioni tumeshuhudia helicopter, ndege ilianguka kule Nandi, ikawa mheshimiwa mmoja na watu wengine walikuwa pale ndani, na tulikawaambia kwamba hii mwaka tutaenda kushuhudia siasa mbaya, sababu huyu mwanasiasa atakuwa anatoa kitu fulani aenda akamalize mwanasiasa mwingine. Kwa hivyo as you campaign ama unapopiga campaign, angalia ni nani, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu na uliokuwa ndani ya kanisa, sababu tunakuwa kwenye redio na pia tunakuwa kwenye TV ya Fireland na kwenye mainstream ya live on YouTube. So wherever you are and you are watching through Facebook, maybe in TikTok or on YouTube or in our television, maybe in our radio, nataka nikuambie kwamba be very careful when you are handling things, sababu wanasiasa wanatumika na shetani Niliwaambia kuna siku moja nilikuwa ninahubiri maneno yetu maritati, niliambia watu usitegemee mwanasiasa akusaidie. Mungu ndiye ana suluhisho na Mungu ndiye atakusaidia. Mwanasiasa hawezi kukusaidia. So as today we are here, tunaenda kusema kwamba there is God in heaven. Kuna Mungu atakayesaidia wananchi wa Kenya, na wananchi wa Kenya hawataendelea na kufa. As tunapoongea kwamba tukisema kwamba 2027 tunaendelea na kumwomba Mungu sababu there is a lot of bloodshed inaenda kutokea. So tunaendelea na kuambia watu, you pray for the land of Kenya, you pray for the land of Kenya. We need prayers. Tunahitaji maombi katika taifa la Kenya. My viewers, wherever you are, in the name of Jesus. Asante, Mungu akubariki sana msikilizaji. Hapa tunakuwa matechnician na Mungu atatenda mema. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema. Amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
We thank Jesus for life na maisha mazuri. Asante. May God bless you. So my viewers all over the world, partners all over the world. Naomba Mungu akutendee leo. When God alipomwambia Noah, you'll be fruitful. Wherever you are, be fruitful in the name of Jesus. Be fruitful in the name of Jesus. Be fruitful in the name of Jesus. In the name of Jesus, be fruitful. Katika jina la Yesu Kristo. You be fruitful in the name of Jesus. In the name of Jesus. La kalabuziti ribuzinda lipa. Lipa kalabuziti ribuzanda la. La katalabu yilibuzandele. La malabuzikiti ribuzandele. Likalibuzandele mama mama mama. Likalibuzatalabuziliba. You be fruitful in the book of, kwenye kitabu cha Genesis chapter 9 verse 1. Genesis 9 verse 1. Genesis chapter 9 verse 1, it says, and God blessed Noah and his sons, and he said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth. And the fear of you and the dread of you shall be upon every beast of the earth, and upon every fowl of the air, upon all the movement upon the earth, and upon all the fishes of the sea. Into your hand are they delivered. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko kwenye Bible Mwanzo kifungu cha 5 mstari wa kwanza inasema kwamba Mungu na akamwambia Noah, be fruitful. Mungu anamwambia Noah, be fruitful. Ni nini alichomwambia be fruitful? Si alimkuwa anamwambia be fruitful kwa watoto, sababu Mungu alimbariki Noah na watoto. Then baadaye unaposoma hapo, tukiendelea hapo chini, anasema kwamba Mungu alienda akamwambia Nuhu na achukue kitu kiume na kike. Hicho kiume na kike zikaingia kwenye the ark. Zilipoingia kwenye ark of God, hiyo that ark, wakati aliingiza kila kitu, then Mungu akamwambia now it is over. Kuna watu walikuwa wanakimbia. Nisikilize my brother, my sister, kuna mtu anaona kuna kanisa limefunguliwa, ama huwezi fika kanisani uombe Mungu, ama huwezi ukiwa na crusade kando unakaa sababu sio ya kanisa yako, huwezi fika kwenye crusade. Listen to me as I tell you this today. Watu wakati wanao waliambiwa waje tujenge safina, na baadaye watu wakaona jigembe zao, baadaye wanaona kwamba wanaweza. Ile pesa ulionayo haiwezi kukufikisha mbinguni. Let me tell you my brother, my sister, wherever you are in the mighty name of Jesus. Watu walianza kuitwa wajenge safina, baadaye wakaanza kuulizana, huyu anatuambia tujenge safina ni nani? Baadaye ni nini kinaendelea? Leo unaulizwa na Mungu anakuambia kwamba anataka tu tumtumikie. Kuna watu wengi walio na mali, lakini hiyo mali hawakuli vizuri. Halo, Mungu awabariki, karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walio na mali lakini ya mali hawali vizuri. Kuna mzee alipewa namba na akanipigia simu. That mzee is very rich, lakini hako na mali na ni mgonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwa na mali lakini ni mgonjwa. Sikiliza nikwambie, alienda kule Sumbawanga akapewa majini, alienda akasema kwamba anataka kutajirika. Huyo bwana ni Muislamu, sio Mkristo. Wakati alienda akapewa mali, akaona akaambiwa hii kuna hii, kuna hii, kuna hii na kuna hii. Akasema anataka hii. Huyo mganga akamwambia hii ni mama ni mjamzito, likienda kuzaania huko usiniulize kitu. Baadaye akaileta nyumbani. Alipoleta nyumbani alikuwa ameniita kule Isiolo, nilikuwa nahubiri kwa crusade. Alipopewa akaileta akazaana. Usiku mzee akilala yanalala na yeye, watoto pia wanalalishwa. Mzee akaulizwa kuliendaje, akasema kwamba mimi nilipewa masharti. Aliambiwa na mganga, hii usiende nalo, ukifika kule italeta matatizo. Baadaye akasema kwamba wacha liwe liwalo. Usiku amelala, analalishwa na mapepo. Anaona mzee amekuwa amelala. Wakati amelala saa hiyo hiyo anaona mwanamke anakuja kwenye ndoto analala na yeye. Mama akiwa amelala, anaota na mwanamume akiwa amelala na yeye. Vijana na watoto wake pia hivyo hivyo. Baadaye wakanipigia wakaniambia, mtu wa Mungu njoo. Ni watu wako na magorofa, ni watu wako na mabasi zinapita hapa, zinatokaga kule Isili mpaka Isiolo. Mzee akawa halali. Baadaye nilikuwa nimekaa kwenye sofa sasa, wazee wakakuja wakaniambia, huyu huwezi msaidia sababu ni wetu. Wale wazee wamekuja wamejifunga kwenye katikati ya tumbo, walikuwa wamejifunga vitambaa vyekundu. Wakaniambia huyu ni mtu wetu, hakuna mahali unampeleka. Nikawaambia, in the mighty name of Jesus, go back wherever you are coming from. In Jesus name walidisappear.
Amen.
Nini kiliendelea? Mzee akaniambia, mtumishi, naomba tu. Nikamuuliza, majini ulipopewa ulipeleka wapi? Akaniambia, baba, haya nimefungia hapa. Mimi kwenda kufungua kanyumba, niliona moshi unatoka kwenye ventilation, ukaenda nyuma mpaka kwenye gate, ukadisappear kwenye ardhi. Nikamwambia mzee, leta jembe. Chimba futi 7, nilipata chupa ambayo ni mrefu kiasi hiki, ndani imejaa smoke. Mzee nikamuuliza, nakupea, utajua venye utafanyana nayo? Kaniambia, mtumishi, mimi chenye utahitaji nitakupa urudishe mahali zilitoka. Nikamwambia, si wewe ndio ulichukua, unafaa urudishe? Akaniambia, hapana baba, mimi sitanioa barabarani hizi. Nikamwambia, from today unahitaji kuokoka, ndio sasa zikurudishe zitakufuata. Alisimamia gharama, nikarudisha mpaka wapi? Sumbawanga. Bali baadaye mzee akahama Isiolo, leo hii anaishi Dubai na familia yake. That is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo my viewers, my partners, wherever you are, kuna watu wako na pesa lakini wanahangaika. There are people who have money lakini ya pesa hawezi saidia. Mahali ambako, listen, kuna jamaa, kuna mtu nilikuwa namwambia juzi, kuna mahali alikuwa na crusade huko Maua, mkutano. Yeye ameenda hospitali lakini magonjwa, ni mgonjwa lakini haonekani ugonjwa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. There are people, kuna watu wanaambiwa kwa kanisani ama ukifika crusade kuna msaada. Akisikia kuna mahali kumefunguliwa kanisa, yeye hataki kujihusisha, anaona kwamba huyo mchungaji amefungua kanisa, ama huyo nabii, ama huyo apostle, ama huyo bishop, ama huyo mwinjilisti anatafuta pesa. Ni pesa gani hiyo? Nisikilize. Mama mmoja alipewa namba yangu. Alipewa namba yangu, akanipigia simu. Kaniambia, mtumishi, nimefanya kazi miaka nyingi lakini sina ardhi. Kumbe kule nyumbani kwao wamesharogwa na walikamatwa. Walipoonekana nyota zao zinang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii msikilizaji wangu na my viewer na mwenye ako kanisani hapa, kama uko na mimi au kama kuna mtu alichukua bahati yako, itaenda kurudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Na even though kuna mtu alichukua bahati ya familia yenu, hiyo bahati ya familia yenu inaenda kurudi katika jina la Yesu.
Na kama walisababishwa wakaenda kwa waganga, waka exchange bahati yao kama venye wali exchange bahati ya Esau na brother yake Yakobo. Esau aliexchangewa bahati yake, destiny yake. Ya Yakobo ikapewa Esau na Esau ikapewa Yakobo. Yako itabadilishwa kwa jina la Yesu. Na hata akibadilisha nyota yako, akibadilisha bahati yako kwa jina la Yesu, wakati atakuwa anabadilisha, ataungua moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna mtu atabadilisha bahati yangu.
Hakuna mtu atabadilisha.
Sema amina. Na kama pia uko ndani hapo kanisani unanisikiliza and you are watching me in the TV, listening me in the radio.
Amen.
Hata akijaribu kubadilisha bahati yako ataungua yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Manake Mungu ndiye hupeana bahati. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baadaye kumbe kule nyumbani kwao after baba na mama kufariki, bahati yao ilienda. Then she called me, kana mtumishi, naomba tuonane. Tukaonana na yeye, nikaenda Nairobi, nikamwambia there is something God is going to do for you. Sema amen. Akaniambia mtumishi, tumezunguka kwa watumishi wengi, hata tuliwahi enda kwa TB Joshua, tumeenda even Uganda, tumeenda Tanzania. Nikamwambia God is going to locate you somewhere. Sema amen.
Amen.
Maybe umeenda makanisa mengi, my viewers, my partners, you are watching me wherever you are. Maybe umeenda a lot of churches na mambo haijakuwa mazuri. Nisikilize, mtumishi wa Mungu Evangelist Ezekiel Odero kule Mombasa, kuna mama aliendaka kule kwake kanisani, then mama alikuwa mgonjwa na akahitaji uponyaji na akafika kule. Aliporudi Nairobi, anaishi Karen, hakuwaga kupona. Haikumaanisha kwamba mtumishi wa Mungu hana nguvu za uponyaji, zipo, lakini uponyaji wake haukuwa huko. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natajaribu kukuambia kwamba there is a place mahali Mungu atakupeleka ndio maisha yako iponee hapo. Sema amen.
Amen.
That woman akaniambia nilienda kwa mtumishi wa Mungu bado maisha ni hii. Nikamwambia huyo mtu wa Mungu ako sawa. It is what you need. Ulikuwa unahitaji confirmation na mtu wa Mungu akulocate. It should be ukishamaliza kuget located, mambo yako yatakaa vizuri. Sema amen.
Amen.
What happened? Nilipofika msichana wake alikuwa amekaa for 10 years. Anatoka kwa kitanda, anakuja anakaa kwa sofa set. Hana kazi, ni mgonjwa. Alinipigia nikaenda Karen. Nimefika Karen pale, nikapata msichana wake anakaga hapo, yuko ndani ya nyumba, anatoka ni watu kutoka Marsabit, lakini wako pale. Mzee wake alifariki wakati ile ndege ya Marsabit ilipigaga, iliondokaga. And I know kuna wakati mlisikia ndege ilipata accident sehemu ya Marsabit, mzee wake alifarikia hapo. So when she went there, alipoenda huko akarudi akanipigia mimi, nikaenda kule nyumbani. Kufika pale nikaona mwanae msichana, nikamwombea. After kumwombea, alikuwa amekaa nyumba miaka miaka nyingi, she was ill. Alipopona the next day, mama ananipigia simu, nilikuwa naingia kanisani, ananipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, imagine leo hii nimepeleka mwanangu pale stand, amepigiwa simu, ameitwa kazi Marsabit, anafanya huko. Ule msichana alienda akafanya kazi na kazi zikaisha, akarudi Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. There is watumishi wa Mungu wako tofauti. Kuna mahali Mungu anakutuma ili ukasaidike. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because ninajua kwamba katika Nyeri County na Laikipia County na Meru County na hata Embu County watu wengi watafurika hapa within no time. Hatujafanya crusade hata moja. Tumeingia tu tukanyamaza. That mama, he was located by the angels to me, ndiye maisha yake ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Even you, my partner, my viewers, wherever you are, there is somewhere where you have been located. Na mahali umelocatiwa, God is going to do something in your life, in your family, in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What happened? That mama huyo mwingine nimekuambia ushuhuda wake. When aliponipigia nikaenda Nairobi nikamuona. Kumuona nikamwambia mama, God has already located you kwangu. Nikamwambia whatever you need, God is going to give you. Mungu atakupea chenye unahitaji. Then from nowhere something happened. Hello?
Kuna mtu alikuwa anafanya naye kazi, kumbe yule mtu naye anamwendea chini ya maji. Halo? Nikamwambia huyo anaenda kufutwa kazi. Akimaliza kufutwa kazi, mwenye utafanya naye hapo ni mtu atakuwa wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. That is what happened. Baadaye toka headquarters akaambiwa you are fired. Alipoambiwa you are fired akaondoka. Mama akanipigia simu akaniambia, mtumishi, kulingana na neno lako aliondoka. Akanipigia simu akaniambia, wakati tulikuwa nao tukikunywa chai nao Serena, nilikuwa nataja vyombo twende. She went and bought instrument za over 500,000 Kenyan money. Bwana Yesu asifiwe. Ni bado zitaziendea, we need, nahitaji pesa fulani. Nitaziendea zingine ziko, zingine ziko. Kuna mtumishi mmoja alikuja juzi akaniambia ako na crusade, singemnyima. Nikamwambia mtumishi, chukua nenda kafanya crusade. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia pastor, acha nikupee ka token kidogo hapa ndio usiseme mtumishi ni bure bure. Amen. Huyu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. So after doing that, Mungu alienda akafanya kitu, akaenda akanunua uwanja. Sasa hivi amejenga na ameanza kufanya nini? Sasa kuna business za kuku anafanya na Mungu anaendelea na kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that is kuwa fruitful. Bwana Yesu asifiwe. So na wao ambao unanisikiliza na uko hapa ndani ya kanisa, from today you are going to be fruitful katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kama ni kazi unafanya inakuwa fruitful kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kama hujaoa, kama umeoa, watoto wako na mke wako wakawa fruitful katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Na kama uko na wazazi pia wakakuwa fruitful katika jina la Yesu. It doesn't matter wako wapi. I know there is God in heaven. Ukiamini Mungu hakuna jambo halitawezekana. As I speak today, be fruitful in the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unakuwa fruitful mahali unaenda. Ukipewa kazi in a certain company unakuwa fruitful. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia popote pale unakuwa fruitful. Hautakuwa mtu wa kukwama kwama ama mtu wa kihoyae. Hii madhabahu ina uzima. Hello?
Amen.
There are many people they don't know how to work out with an altar. Kuna unapojiconnect na altar fulani, sababu madhabahu, kuna madhabahu mbaya na mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ziko tofauti. Ina differentiate uko kwenye madhabahu gani. There is an holy altar and an evil altar. Hallelujah.
Amen.
People, kuna mtu ambaye leo hii unapoona watu wanazunguka duniani, wengine wanatafuta maisha, wengine hata hawajui wako kwenye altar gani. There are evil altars ambao ziko kwetu manyumbani. Mimi nilimezaliwa, my dad alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wanasiasa. But kuna madhabahu ilikuwa imejengwa nyumbani. My father was fruitful, lakini baadaye chenye alikuwa afanye kifikia afike level fulani hakufika, because kuna that an evil altar in our family ilikuwa inamrudisha nyuma. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilifikia wakati fulani nikajua hapa kuna mambo yanafanyika. My brother alikuja akakufa. My sister pia akafariki. Brother mwingine wangu akakufa. Nikiendelea mwingine akafariki. Nikaangalia nikaona hapana. Hapa tunakufa, wanakufa akifikisha miaka 39 to 58 wanaondoka. Mamangu hajafa, yupo. Sasa yuko na 77 years. Hallelujah.
Amen.
Nikaangalia nikaona hapa I have mpaka nisimamishe hii. Sitaambia mtu nitafuta sacrifice. Nitatafuta sacrifice mimi mwenyewe. Nisimamishe hii jambo linaendelea. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Sababu asingekaa nione, sababu mimi I have a destiny, niko na dream. Hello? Nikasema kwamba yeyote amechukua, yeyote was dedicated for our lucky. Yeyote ambaye aliyekamata bahati yetu itaenda kurejea. Nini ili happen? Nilipochukua sacrifice nikapelekea mtumishi wa Mungu, askofu mwenye that time nilikuwa naye Bishop Pius Mwiru, ndiye alikuwa amenilea. Bishop Pius Mwiru kipindi hicho ndiye alikuwa amenilea, ndiye nilikuwa naye. Nikachukua sacrifice nikaweka. Nilipoenda ndio nikamwambia mtumishi wa Mungu kuko hivi na hivi. Akaniambia from today I cancel premature death in your family. Hello? We were very fruitful. Lakini baadaye likaja limeondolewa hilo. Then after all nikawa sasa kuna mabrother zangu nao wanafuata.
As we speak now, mmoja sasa kwa Australia. Sipige Yesu makofi. Sema amen. Mwingine sasa hii ako na magari na anafanya business kubwa. Mimi ni kwamba ninahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Na very soon huku tutakuwa tunafanya mikutano kina Rose Muhando. Wewe ngoja tu, unaona tu unakaa hapo, unaona ni kama kwamba sielewi huyu mtu wa Mungu. Hapana. Haleluya.
Amen.
Tutapump. Sababu ile crusade kwanza itafanyika hapa, itakuwa kubwa zaidi, haijawahi fanyika hapa. Ile mizimu ya hapa na anga hapa inakataa makanisa hapa ikikuwa na watu wengi. Hapa hii itakuwa the one of the biggest churches in Kenya.
Amen.
Marais wakikuja huku watakuwa wanakujaga.
Amen.
Watu wanauliza, hey, huyo nabii wa Mungu anasemaje? It is good to have somebody wa mtu wa Mungu ambaye anaona mbali, ana prophecy, anakuambia Kenya kutakuwa hivi na hivi na hivi. Because nimeambia watu wasiendelee na kuchoka. Watapiga kura, lakini mwenye yuko mwenye kiti, mwenye sahihi ako ndani ya kiti ya urais bado ndiye atakuwa mpaka 2032. Watu tuliwaambia, lakini wakaona kwamba kanisa la Fireland ama ministry ya Fireland sisi hatuonagi mawenge. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ninakuombea macho ya kiroho usione mawenge. Amen. Na wewe ukienda mahali kama kuna mahali unafanya kazi, you'll be fruitful. Nashukuru my brother hapa. Umepona, unasikiaje? Leo nakupiga power touch. Hiyo mizimu na hao wachawi wanataka kukumaliza, hautaisha kwa jina la Yesu. You will be fruitful na utakuwa na nguvu zaidi. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Venye watu wanafikiria maisha ilivyo sivyo ilivyo. Gachagua alikuwa anaenda msingi mzuri wa kanisa, lakini baadaye amegeukia Mugumo tree na akapiga magoti haabudu mlima. Unastahili kuabudu Mungu. Wakati aligeuka akaabudu mlima, ndiye Mungu akamwacha. Sikilize, there are people ambao wanaona kwamba dunia kuna, like as you see in Uganda, Museveni angerudi, hata watu wangepiga kura, hata wasipofikia ile level ya mahali kura zinafaa, angeingia tu na kuwa rais. Lakini nao amefikisha muda wake wa kuondoka duniani. Very soon utasikia state house funeral itakuwa inatokea Uganda. Hello? Itakuwa Uganda, utasema kwamba hey, huyu mtu wa Mungu kuna kitu alisema. Then after hapo jeshi ndio watachukua Uganda. Then umpe kijana wa Museveni. After all hata kaa sana kijana wa Museveni. Hiyo kitu itachukuliwa iende mwenye anastahili kuwa hapo. Hello?
Amen.
The way to Kenya Vision 2032 from 2033 tuliwaambia kwamba tukivuka mwaka, niliambia watu tukaambia kwamba atakuwa kuwa the sixth president of Kenya. Atakaye kuwa the sixth president of Kenya si wala sahii wanaonekana wanapiga campaign, hayuko hapo. No, he is not there. The sixth president of Kenya is not amongst the people sahii ambao ni politician wana campaign, hayuko hapo. Even he is not campaigning. Yeye yuko busy, anafanya kazi yake, anatumikia wananchi. Mimi ninakuombea leo kuwa fruitful kwa kila mahali unachokifanya. Ukiwa kazini kuwa fruitful in the name of Jesus. Huyo mtu anakuwa fruitful kwa ile kazi amepewa ya MP na anafanya kazi mzuri, sababu mahali pale pale alipo sasa hivi hata watu wakimwangalia is fruitful. Haleluya.
Amen.
Mungu akikupea bahati yako ikishateremka sana, uikuwe nayo pa! Kama kutotokea mchawi ama mganga wa Kenya maadui, una shine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kushine, una shine. Wanazunguka tu wakipiga mbia zao huko, lakini the sixth president of Kenya ataingia mamlakani 2033, 2032, huyu mwingine akiondoka. Bado the fifth president ndiye ataenda mpaka 2032. That is a prophecy. Wakati tuliongea about the death of mzee Raila Amolo Odinga, wakati kifo yake tuliona na tukaizungumza, watu wengi walikuwa wanaona kama tunasema mawenge, lakini baadaye ilikuja ikatokea.
Then akutokea tuliwaambia kwamba Raila hakufarikia India, alikufia Kenya. Then baadaye kuna mambo tu ilienda tu segemnege. Ikabainika yuko kule, mambo ilitokea huko, kumbe aliandaa kwa huko. Sisi we don't see things kama wengine. No, macho ya nabii anaona mbali. Ni venye watu wengi bado hawajajua kama tuko hapa. Wakati watajua kuna a prophet who is here na yuko tayari kusaidia Kenya na wao wenyewe, mambo itakaa mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello, taifa in the Old Testament, a king, kulikuwa na manabii wa Mungu walikuwa wanaonyeshwa jambo, ndio wanaenda kumwambia mfalme kutakuwa na hivi na hivi na hivi. Wakati kulikuwa na kipindi cha Elia, Elia alikuja akaona maono, akamwambia mfalme, niliona ng'ombe, niliona hiki, kumekuwa na ukame wa 3 years, na nikaona wengine wamekufa. And then baadaye, baada ya miaka 3 kulikuwa na ukame. Then baadaye miaka mingine mitatu kukakuwa na mambo yakaanza kurudi normal. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It was huyu alikuwa ni nabii wa Mungu Joshua ameenda Yusufu ameenda amekamata sababu ya mke wa Potifari, sababu alikuwa anataka kulala na yeye. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati ilienda namna hiyo, alipoweka korokoroni, alipoweka rumande, hapo hapo na the king, mfalme alienda akaota ndoto. Alipoota ndoto akaleta wachawi, waganga, mafalaki wanaotazama nyota. Kuna watu wanaitwa mafalaki. Mafalaki, falaki ni mtu ambaye anatafsiri nyota. Wakati unaondoka kwenye kuna magazeti, unaona unakuta kwamba kuna star. Unakuta kuna star, kuna mahali wameandika star, kuna tafsiri Januari, kuna mtu alizaliwa Januari. Kama amezaliwa Januari, anaeleza mtu ambaye amezaliwa Januari maisha yake inakuwaje, February mpaka Disemba. Kuna huyu ambaye anatafsiri hiyo anaitwa falaki, ana astrologer. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye wakatafsiri mbaya. Baadaye wakati wanaingia kule korokoroni wakampata nani pale Joseph, wakamuita Joseph, akawaambia mimi nina uwezo wa kutafsiria ndoto, mene mene tekeli peresi. Akamwambia mfalme, ufalme wako umeisha. Hello? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
From today nakuombea ukawe fruitful katika jina la Yesu. Amen. Kile unachokifanya popote unapokwenda, kwa miguu yako kuwa fruitful, mikono yako ikawa fruitful, your mind venye inafikiria ukawa fruitful katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
My viewers, wherever you are, my wasikilizaji pia, be fruitful in the name of Jesus. Be fruitful katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Pia Uganda, pia Tanzania, tunaenda kupata rais mpya, si mwenye yako. Sasa hii kiti ya rais, kiti ya Tanzania imekaliwa na watu wawili, kuna mama na kuna mwanaume. Lakini watu sasa hivi wanaona ni mama amekalia, lakini wenye wamekalia ni watu wawili, kuna mama amekalia na kuna mwanaume amekalia. So baadaye mama anakuja kuondoka very soon, alafu kuna ule mwanaume atakuwa anakalia pale ambaye ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuonagi mawenge. Hello?
Amen.
Yeah. Hatuonagi mawenge, tunajua kwamba Yesu huwa anasaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba hakuna kitu hakiwezekani kwa Mungu. Luka 1:37 inasema there is nothing impossible to God. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo msikilizaji wangu na my viewer wanayetutazama popote pale mlipo, hata wanatembea barabarani, hata uko popote umekaa, uko ndani ya nyumba, pia unatusikiliza hapa Fireland Church, tunakuambia kwamba be fruitful in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Popote pale unapoondoka hapa, mwenye ambao uko ndani ya kanisa hii, nenda kuwa fruitful. Then ujifunze kuwa una deliver sacrifices. Ukipatana na madhabahu, usikae bila madhabahu, iko na nguvu. Mungu alimwambia Ibrahim, ondoka hapa, nenda kwenye Mount Moria ukatoe mwanao sadaka as a burnt sacrifice. Ni nini? Haimaanishi kwamba hapo karibu hakukuwa na madhabahu, zilikuwepo, lakini Mungu akaona kwamba hizo madhabahu ziko hapo zimejengwa hazina nguvu ya Ibrahim kwenda kumtoa mwanaye a sacrifice. What happened? Akamwambia no, ondoka hapa, nenda ukatengeneza Madhabahu kwenye Mount Moriah. Then hapo ndiye alimtoa sacrifice akamwambia hapa ndiye hapa. Wakati anainua kisu mkate, Mungu provided a lamb kuonyesha kwamba Mungu alikuwa na imani. Kuna madhabahu nyingi ziko, lakini kuna watu wanaenda makanisani, nenda rudi Januari to December, lakini life ni ile ile. Hello?
Amen.
Mimi sitaki kuendelea na kukuja na uona kwamba hii madhabahu ikusaidie. Ukiona ikusaidie, tafuta nyingine. Hello?
Amen.
Hatukagi na watu ati tukage na nyinyi hapa hata kukijaa kukua. Even now. Saa hii ministry uwe na watu wa 50,000. Ninawaambia hii madhabahu isipokusaidia, tafuta nyingine ikusaidie. Sababu usikae mahali na uone hakuna msaada. Hello?
Amen.
Watu walikuwa wanatoka Kenya wanaenda kwa TB Joshua Nigeria. Wengine wanatoka hapa wanaenda Uganda kwa Prophet Kakande. Wengine wanatoka hapa wanaenda all the way from South Africa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
People they were going far kutafuta Mungu, wakijua kwamba hapo kuna ujumbe wangu na maisha yangu itabadilika. Anaenda huko, anamwacha mchungaji wake huko huyo. Amen. Akimaliza mambo yake yanakaa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namwambia yote ule ambaye utatoa sacrifice yako kwenye madhabahu, you will not go in vain. Ile ambayo imebaki ni kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko sahihi, ninatafuta watu ambao nitaenda dunia mzima nikihubiri injili na wao. Mimi Mungu amenipa nje kufanya huduma ya Mungu nikileta watu ndani. Na nainua watu ambaye like today my brother, nimwambie wewe ndio unaanza ibada. My brother nakwambia wewe ndio unashikilia mambo ya mikutano ya nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoungana nami usiungane kwa kitu kinaisha leo. Hapana, tunaenda mbali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 4 kabla hujafika hapo utaona vyombo vitakuwa nimeenda, zingine zitakuwa zimejaa hapa, makrusade zitakuwa zinaenda. Chenye tunaomba sasa hivi ni gari ya kubeba vyombo. Tunahitaji Mungu atubariki na either na Nissan ama inaitwaje? Pick up. Kitu kizuri ambacho kinaweza kubeba vyombo vipeleke crusade. Because I know with God all things are possible. Hallelujah.
Amen.
Yeyote ambaye alisema kwamba you will not be fruitful, utakuwa fruitful kwa jina la Yesu. Many people wanaweza sema kwamba you are fruitless. You cannot be fruitless. Na utafanya fruitless effort. God is going to change everything. Kama alibadilisha maisha ya Nuhu na baadaye mambo yakabadilika, yako je? Things are going to be fruitful in Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haijalishi nyumbani kwenu mko wangapi. Haijalishi ni nani ako na gari, ni nani hana. Mwambie ngoja, muda unakuja, nitaendesha yangu. Hatuhubiri injili ambayo ni ya wokovu peke yake. Pia mimi ile injili huwa ninahubiri sasa hivi, nataka kuhubiri injili ambayo Yesu alienda nayo. Yesu alihubiri injili watu wabarikiwe. Hello?
Amen.
Watu wengine unaweza tu kwa kanisa ukiwa, unaenda kanisa lingine unasikia watu wanaambiwa hapana. We don't preach the gospel of prosperity. We have to prosper. Hello? Sasa hivi tungekuwa kila mtu hapa tumeweka magari hapa nje, sisi tungekuwa tunasikia mzuri. Ni nani ambaye hataki kuendesha gari? Nani hataki kuishi maisha mazuri? Nani ambaye hataki kwenda kukaa ile hoteli? Unaambiwa kwamba uende kwa, unataka kwenda kujivinjari na familia yako, mnaenda out, unatumia over 50,000 ama 100K ama 200 na unarudi nyumbani.
Amen.
Unajua kule kanisani tayari nimeweka sacrifice yangu huko, niombee, initetee nikienda wapi, nikienda nje.
Amen.
Sio tunakaa mahali na maisha bado yako inarudi nyuma. You need to be fruitful. Fruitful ni kuonekana kwamba ulikuwa unafanya kazi. You were working, you are working. Ni wapi unawekeza your money? Ni wapi unajiwekeza ndio kuwe fruitful? Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani huyu anawekeza mali yake mahali? That is, you want to be fruitful. Unahitaji uonekane kwa fruitful, umejenga ghorofa fulani. Kuna magari yanapita hapa barabarani yanafanya kazi. Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi gani ambayo unafanya? Unapiga hesabu unasema kwamba nimelipwa leo 1,000. Ninataka kujua kwanza 10% ya tithe ni 100 niweke. Nitakuwa fruitful namna gani? Ni heri kuna mtumishi alikuwa anaitwa Reinhard Bonnke, alihubiri injili dunia mzima. Na aliokoka akiwa kijana mdogo. Na kuna bishop alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Wamehubiri injili wakiwa hivyo hivyo. Then baadaye Mungu amekuja ameestablish wote mambo ikakuwa, wakakuwa fruitful in Africa. Na hata kwa wazungu wakawa fruitful. Hallelujah.
Amen.
What is happening? Huyu anakuja anasema kwamba I need to be fruitful. Niko na mashamba ninalima waru. Ha? Niko na mashamba ninalima waru. Hiyo waru nimeenda nimemaliza kuuza. 10% kama ni milioni 1 napelekea nabii wa Mungu kwa madhabahu. Mungu tayari anaona kwamba ule mtu alienda akauza na akapeleka kwa madhabahu. Wakati unapeleka pale kwa madhabahu, kukitokea mtu yeyote ako na uchawi, kukitokea mtu yeyote ambaye ni adui anataka kukumaliza, ameenda kwa madhabahu ya kamganga fulani hivi ama kamchawi fulani, akifika kule akikutazama kwenye kioo hauonekani,
Amen.
akajaribu zake hauonekani. Juzi kuna mama mmoja wa Maritati alinipigia simu, akaniambia, "Pastor, ulikuja ukatuombea tukawa tunaendelea vizuri, baadaye hatujui ulienda wapi." Nikamwambia, "Mama, niko Katheri." Wakaniambia sasa tunaenda tunajipanga tunakuja huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini? Akaniambia kuna mtu ako hapa tunafanya naye kazi. Huyo mama akimuongelesha muhindi, akimwambia jambo fulani, muhindi anasikia. Nini alifanya huyu mama ndiye miungu ya muhindi imsikie. Huyo mganga ambaye anaenda kwake, tena anaenda ana sacrifice pale, sivyo hawa wanaenda kwenye madhabahu. Huyo amewashinda nguvu wakiwa wengi, sababu huyu yeye ni yule tu mtu wa kawaida, anachukua tu kamia, anasema haka ndio nitapeleka kwa madhabahu kanisani. Lakini huyo mwanamke yeye yuko tayari hata atoe 100,000, 50,000 ama 200K, awe ile akishamaliza kuongea jambo linatendeka. Anaenda pale anamwambia mganga, mimi nataka kutawala hapa, tufanyaje? Weka 50 ama 100. Anaenda anatoa anaweka. Yeye haoni kama ni kitu, anatoa anaweka hapa. Akimaliza kuweka anaambia anaenda. Akifika kule kazini anaenda anamwambia, "Hey, Muhindi huyu, naona wale watu fulani fulani hivi, hebu wapunguze mshahara sababu hawafanyi vizuri." Na wao wanafanya vizuri, lakini yeye ana nguvu ya kuwatawala. Sababu ameenda kwa hivyo altar na ametoa zaidi kuliko hawa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa kiroho sasa hivi mambo, life is spiritual. Venye unaamka umelala usiku, kuna mtu usiku anakuona, anakuangalia. Anapokuangalia anauliza, huyu mtu ndiye nichukue bahati yake ama nichukue kitu yake, nitafanya namna gani? Anaenda kwa mganga anamwambia, bwana, hii fanya hivi. Nenda lete kitu fulani. Nenda analeta. Lakini wewe nikikwambia lete 20,000 hapa, weke tu kwa madhabahu hapa. Sema, baya huyo pastor ni mtapeli. Lakini ukienda kwa mganga, kwenye mganga kwa ausemi na umetapeliwa huko. Lakini mtu akija kwenye mtu kwa nabii wa Mungu anasema, huyo pastor hapana. My viewers, wewe. What people leo hii sasa hivi ukizunguka wale watu wameenda kwa waganga hapa ni wengi. Wengine walienda kwa waganga wakapatana na manabii wa Mungu ambaye ni mkali, akamuondoa hapo, akawa amesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hao mama walienda wakasema kwamba they are coming. Nikamwambia nataka niwaangushie huyo mama sababu mwenye mali walienda wakati tulikuwa tunaongea naye niliona ni wapi. Nikamwambia I saw mahali huyo mama alienda. Kwa hivyo jipangeni mje. Sasa wanakuja the next Saturday, Saturday watakuwa hapa Sunday.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na najua kwamba nitawatibu.
Amen.
Nitawatibu.
Amen.
Nikimaliza kuwatibu watatibika. Then nikawaambia go and be fruitful.
Amen.
Unapofanya kazi usisahau na madhabahu. Na ukijiunga na madhabahu ya Mungu usiende kwa madhabahu ya shetani. Ukija kwa madhabahu ya Mungu, ukiondoka kwa hiyo madhabahu ya Mungu, ukienda kwa madhabahu ya shetani, huko ndio utaondokea. Niko na mtu ambaye alikuwa anakuja kanisani kwetu kule headquarters. Baadaye akawa amechange. Akawa haji tena. Nini kilitokea baadaye? Tukasikia yuko duniani tena amefariki. Tulikuja tukamwambia vizuri, tukamwambia tunaona 1 2 3. Usiondoke, ukiondoka kuna hatari mbele yako. Leo unaweza simama kama kwa familia yenu, wewe usimame ganga useme our family be fruitful, na mimi ndio nitaanza.
Unapopatana na mtu wa Mungu ambaye ni mkweli, anakuonyesha njia ya kwenda mbali, shikana na ule mtu. Usimwache. Unakaa kidogo mapata tuele, mwambie mtumishi, nimekutumia kama 500 hapo. Hebu jaribu ununue betri za crusade. Mtumishi, mnaenda crusade wapi? Mahali fulani nimekuwekea 1000 hapo ya kubebesha vyombo. Mtumishi, mko crusade wapi? Tuko mahali fulani. Nimekuwekea 500 hapo ya kulipa stima. Kuna something you are connecting to the altar. Amen. Inakaa hivyo. Unakuta mahali unafika unakuta mtumishi, niliona kuna microphone hapo. Microphone moja ni pesa ngapi? Nasema kuna za 10,000, kuna 10,000, nimekuwekea 15,000 hapo. Tafuta microphone mzuri ukuje nao. Sunday mtumishi akikuja anakuja nao. Wakati hiyo microphone inahubiri, kuna jambo linatendeka in your life. You are fruitful. Sema amen. Amen. Simama na miguu yako. Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Lipa la bushindiriba. La kala bushindiriba zindiriba. Oh, kalaba. Inua tu mikono yako. Tuabudu Mungu dakika moja. Thank you Jesus. Kila leo kila mtu anaenda kuwa fruitful katika jina la Yesu. Kama kizazi cha Noa kilikuwa fruitful, even you are going to be fruitful in the name of Shalabo Shalaba. Thank you Jesus. Inua mikono yako. Toa akili yako nyumbani, fahamu zako zielekee mbinguni, Mungu aonekane. Asante Yesu. La mashallah baba. Wewe ni Jehova. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Oh my Father, I give you the glory. Thank you Jesus. Oh, la kalabuzi libasandele ba. Thank you Father in the name of Jesus. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Yesu, Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Yesu, Yesu, mimi ninakuabudu.
Katika jina la Yesu, enda mbele za Bwana wherever you are in the mighty name of Jesus. It doesn't matter you are watching from which place. As we pray to God today, we pray that you be fruitful in the mighty name of Jesus. Mwambie Mungu nataka kuwa fruitful katika jina la Yesu. You need to be fruitful. Mwambie Mungu kuanzia leo utatumikia madhabahu, utakuwa fruitful in the mighty name of Jesus. In the name I want to be fruitful. Hii madhabahu iko fruitful Bwana. Wajane na mayatima wakatengenezwa maisha yao through this altar. We are going to help the widows and the widowers and also the orphans through this altar in the mighty name of Jesus. This altar will be fruitful in the mighty name of Jesus. May viewers, you are going to be fruitful in the mighty name of Jesus. In the land of Kenya, it will be fruitful in Africa. It will be fruitful in the continent of America. It will be fruitful in Asia, in Europe, in the mighty name of Jesus. I'm going to be fruitful in the name of Jesus. This Fireland Church International Katheri, it will be fruitful in the all in Kenya, in the mighty name of Jesus. We are going to be fruitful. You are going to be fruitful in the mighty name of Jesus. Whoever came to the church today, I speak to be fruitful in the name of Jesus. My viewers, wherever you are, be fruitful in the name of Jesus. I'm going to be fruitful. Endelea kuambia Mungu, unataka kuwa fruitful like the generation of Noah. Your generation ikuwe fruitful katika jina la Yesu. Ombea your generation. Ambia Mungu your generation ikakuwa fruitful katika jina la Yesu. My generation inaenda kuwa fruitful in the mighty name of Jesus. Lipa kalabo shatalabo zinda. Ripalabo shakatalabo hiliba. Ripa setelebo zinda. Ripa kalabo shatalabo baba. Likatelebo shatalala. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As in the name of Jesus, we are going to be fruitful. I am going to be fruitful as a friend of God. Ninaenda kuwa fruitful katika jina la Yesu. Oh my Father, Bwana Yesu, ninaomba nikawe fruitful. Ola karabo jiliba. La shelebo yandelebo zilaba. Loba kelebo zalaba. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, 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 Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Imba hallelujah, hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, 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 Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, imba hallelujah, hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Lakatalabushiriba. We thank you, Jesus. We thank you, Father. Wherever you are, chukua sadaka yako. Kama pia uko na fungu la kumi, chukua katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako, fungu la kumi lako yenye uko nayo. Kama iko kwenye simu, nitakupea namba. Kama iko pia iko kwenye simu na uko hapo unatusikiliza and you are there watching, unaweza weka kwa hiyo namba 0704 068 698 au 0716 118 154. Jina itakuja Masaku 0704 068 698, 0716 118 154. Just connect with this altar and the man of God will locate you wherever you are. It is tunatoa sadaka ya kuwa fruitful. So wherever you are, take a sacrifice ya fruitful. Tafuta kitu ambayo ni ya maana, usema kwamba hii 1,000, hii 5,000, hii 3,000, hii 7,000, hii 10,000, 10, 12, hii milioni yangu, hii 500,000, wache niweke kwa madhabahu ya Mungu nikawa fruitful katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanatakiwa wanasema kwamba nataka kufanya business international. I want to be a transporter. You want to be a transporter dunia mzima. Unataka kutoka, unatoka Kilindini hapa mpaka Kampala, unaenda Uganda, unaenda Zambia, unaenda wapi, all over the world.
Tafuta sacrifice, useme this sacrifice ni ya kuwa fruitful katika jina la Yesu. Kuna mtu mahali anatafuta huyu mtu wa Mungu. Kuna mama alinipigia simu kwenye WhatsApp, ametoka Zambia, akaniambia, "Mtumishi, ninataka kuja Zambia. May God bless you, my daughter in Zambia. My daughter in Zambia, I'm coming to Zambia in the mighty name of Jesus. I know you are going to be fruitful in the mighty name of Jesus, and I'm going to invite you in Kenya. So wherever you are, be fruitful in the name of Jesus." Tafuta sadaka, sacrifice, useme kwamba this is the one I want to be fruitful. Kwa hivyo kama iko kwa simu, hiyo namba pia inapita hapo chini yako, iko hapo, and I know God is going to bless you. Let me pray for it. Baba, kwa jina la Yesu, ninaombea hii sadaka, ninaombea hii tithe, ninaombea hii sacrifice. Akisha weka kwenye madhabahu, wache ikawe a burnt sacrifice katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Unaweza weka tu hapo kwa madhabahu na Mungu akubariki. Hii ndiyo madhabahu, sio kiti, si madhabahu. Madhabahu iko hapa, and may God bless you. Asanteni. Muke tu hapa, kama iko kwenye simu, unaweza kwenye simu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. And I will pray for you. Unaweka tu hapo kwenye madhabahu na Mungu atakubariki. Kama iko kwenye simu, weka kwa 0704 068 698. Unakuja na simu yako unaiguza ama unagusa kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Bring your hands, my brother. Nipatie mikono yako. Weka namna hii. I anoint you ukawa fruitful katika jina la Yesu. Jipake kichwa na uso. Jipake kichwa na uso, jipake kichwa na uso. Ukawa fruitful katika jina la Yesu. Leta mikono yako niko pia la kata la buzinde baba. Leta mdomo. Jipake uso. Inua tu mikono. Inua mikono juu. Father, in the name of Jesus, every attack, come out in the name of Jesus Christ. Hautatakiwa tena na kunyongwa katika jina la Yesu. Huyu ambaye alikuwa anakuattack, in the mighty name of Jesus, ninaondoa hiyo roho ya kuzimia. Toka, come out. Wewe ulitumwa ili uje kuwa unazimia katika jina la Yesu. I arrest you now in the mighty name of Jesus. Eliud sio wako, Eliud ni wa Mungu. Ondoka, nimekushika mateka. Toka, out in the name of Jesus. Mwachilieni, come out, mwachilieni. Nyie mizimu, nyie waganga huko Busia, nyie waganga huko nyumbani kwao, nimewashika mateka. Mwachilieni, come out, out in the name of Jesus Christ. Come out, mwachilieni, ondoka. Hakuna ugonjwa hapa, hakuna ugonjwa. I speak healing in the mighty name of Jesus. I speak healing katika jina la Yesu. Inatamka uponyaji, inatamka uponyaji sasa. Inaachilia uponyaji kwa mwili yako sasa. Every power, achilia kabisa. Nyie ambao mnakuja kumunyonga usiku, out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus. Out. Be delivered. Be delivered in the name of Jesus Christ. I speak today, be fruitful in Jesus' name. Come. In the mighty name of Jesus. I speak from today, you be fruitful in your life, in whatever you do. You know, mkono yako. Every power from today, be fruitful in Jesus' name. Be fruitful in Jesus' name. Bahati yako iliyochukuliwa unairudi tena katika jina la Yesu. Nyota yako nairudi katika jina la Yesu. Be fruitful, kazi unaifanya ukaone matunda katika jina la Yesu. I bless you. I bless you as my son in the name of Jesus Christ. Inakufungua kuanzia leo, ukafunguka katika jina la Yesu. Kama kuna kitu kilikuwa kimefunga sasa akafunguliwa. Na tunakuondoa hapo walikuwa wamekuwa katika jina la Yesu. Unaondoka hapo. Unaondoka mahali walikuwa wamekuweka. Inakuondoa hapo. Hapo walikuwa wamekufukia. Inakuondoa hapo. In the mighty name of Jesus Christ. Nasikia nakuombea wokovu. Piga magoti hapa. Inua mikono. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, Yesu,
Kuanzia leo, Yesu, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Father, in the name of Jesus, I speak life for my brother. Nakamata kila kiu ya pombe isiwahi mkamata tena katika jina la Yesu. Na hii madhabahu ya pombe iliyowekwa kwao nyumbani, kuanzia leo ninaipiga kwa jina la Yesu. Ninaipiga roho ya pombe, madhabahu ya pombe iliyowekwa kwao nyumbani, nimeishika mateka ikawaachilie in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hii altar ya pombe ambayo imewekwa kwao nyumbani, nimeishika mateka ikawaachie. Na wanang'ang'ana sana. Bwana Yesu, ninawaondoa kwa kutokung'ang'ana. Waache kung'ang'ana katika jina la Yesu. Waache kung'ang'ana Mungu. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Simama. Nastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba. Ni kuabudiwa wewe ni Mungu Baba. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba. Stahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba. Wewe. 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 Baba, ni asante kwa neema yako na kibali chako. Naomba niingie kwenye ibada leo kwa fruitful katika jina la Yesu. Pia I speak to my viewers and my partners katika jina la Yesu. My viewers and my partners watakuwa fruitful. Yeyote atakaye watch hii video na atakaye sikiliza hii mahubiri ya leo Mungu na akakuwa fruitful, may he or she be fruitful in Jesus name. Na kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Shalom Kenya, Shalom Israel, Shalom Finland, Shalom, shalom, shalom. May God bless you. May God be with you wherever you are. In the mighty name of Jesus. Mungu nakubariki. Tuko hapa, hapa ni Nanyuki, upande wa Meru, mahali panaitwa Katheri, mtumishi wa Mungu Missionary Elisha Masaku au nabii kijijini. Niko hapa, niko naendelea na kuombea watu na kutabiria watu prophecy. Hapa hatubahatishangi unabii, tunakuanga D na inaingia. Kwa hivyo may God bless you, my viewers wherever you are. Subscribe to this channel na ushare kwa watu wengine wafikiwe na hii ujumbe, na Mungu akubariki sana. Asanteni my viewers. Tunatafuta gari ya kubeba vyombo za kwenda makrusade. We need a pickup or a Nissan ambayo it is capable ya kusafirisha vyombo kwenda. Mungu akubariki. That number ambayo iko hapo, unaweza weka kitu utumikie Mungu with what God has blessed you. May God bless you in the name of Jesus. Working together with the man of God, Prophet Dr. Tito Lemo, Machakos County, Kangundo. Na Mungu najua atakubariki na Mungu akuondolee lawama. Mungu nakubariki, afungue your family, may your family aita your family na ifunguliwe, your family ibarikiwe, your family iende mbali, na every stronghold ambazo ziko in your family, let them be out in the name of Jesus. Be blessed. Shalom, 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 shalom. Asante.